Wanapopita. Wengi wachukulia kama sio binadamu kama wengine, lakini wasichokijua ni kuwa hawa ni watu wa kawaida wenye talanta au vipaji tofauti, ucheshi na mambo mengine mengi. Hii leo tumepata fursa ya kutangamana nao kabla ya uzinduzi rasmi wa kipindi chao cha Marafiki katika kituo cha Look Up TV jioni hii ya leo saa 2 unusu usiku, ambacho ni cha kwanza barani Afrika. Brian Amwai alitangamana na waigizaji hao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Nitoke huko kuota nimekupepea kuku tena nirudi kuchinja.
Mimi siwezi chinja kuku.
Ni kipindi cha watu wenye kimo kifupi kinachoanza usiku wa leo katika runinga ya Look Up. Uigizaji,
Wanashinda kukuonyesha manguo na uko kwa simu hata uangalii ni nguo gani na kuonyesha unashindia tu hapana.
Uelimishaji,
Jinga mpaka lini? Hii ni brush ya kusugua choo.
Yote yamo katika kipindi hiki cha Marafiki. Azma ya kipindi hiki ikiwa ni kubadili taswira ya watu kuhusu watu wenye kimo kifupi.
Marafiki Show is a program that spotlights the persons of short stature. We have a lot of stereotype and people have a lot of misconception and the perception also they have about us. It's all about we are seven little friends, I can call ourselves little friends, who do various activities in their lives apart from acting. We have people who have family, who are dating, who are in relationship, who are entrepreneurs, and who are also teachers. So it will revolve all around that apart from us acting, this is what we do. And Marafiki Show tells different stories about us. It's a transformation of how we are going to tell our story in a different way. Because every day I cannot be meeting you, I tell you my story, I meet another person to be able to know my story. But when we have a large audience who are watching, and they are going to get different concepts and different understanding about us. That's why we came out with Marafiki, to tell our stories in a different way, in our social media platforms and also on TV.
Watazamaji watarajie nini haswa usiku wa leo?
Kitu moja hii nini yetu iko nayo, unajua in every good, kwa nini yoyote good, anything, any production yenye iko poa, unajua itakosa comedy, drama, as in hizo zote. So lakini comedy iko mingi sana. Drama kuna watu utanini hapo nakwambia huwezi nikakuwekanisha wewe na yeye in the same room utatoroka. As in, venye tu wako character yake venye ametengenezwa, venye character yake iko hapo. So kama yeye ni mtu mjinga ama seme tu anapewa role ya kuwa as in don't care, enyewe utapata don't care. But unajua mostly hata kama yoyote iko hapo bado utapata kuna teachings bado ziko hapo ndani.
Covering 360 degrees. You are going to have fun, you are going to be entertained, you're getting to be informed, you are going to change your concept. If you have been thinking negative about us, you are going to start thinking positive. It's also going to create a lot of awareness about us. It's also going to help parents who are there and have children of short stature or children with other disabilities. It's going to embrace them together, and they're going to find a solution, maybe because of challenges that a person has been facing, they are going to bring it as a solution to their life. So it's going to be a 360 degrees concept that apart from you being entertained, you're going also to be informed, get educated, and you're going to have fun. Yeah.
Maisha kwao yamekuwa na changamoto, kwani mara nyingi wamehisi kutengwa kutokana na kimo chao.
Kukua short iko na challenges mingi, haswa mimi, unajua ukiwa mfupi, mimi nikitoka nje ya nyumba, not hata nje ya nyumba, even when I'm going to church, I'm doing shopping, unajua lazima we meet people who talk negatively about us. Yeah. Kuna ile unaweza patana na yeye unasikia kai na kanatokeanga wapi that kana. Unajua you can say ana, yani ni ile hali ya kudunisha which is not good. Unajua unaweza nisalamia uniulize habari yako, ukishaniuliza hivyo so I'll be able to explain who I am. Lakini hiyo ya kuitwa ati size yangu kama makadogo, hey, sasa those funny names hizo ndio mostly ndio uniudhi sana kwa life. Yeah, and then tukikuja hii story ingine ya our daily life, unajua tuna kama hii nguo nimevaa, so unajua nitafua. Sasa nikishafua kufikia kamba, so I need support, na support ndio maana unaona Nimekanyagia hii stool, like you know I can step on it and then nifikie kamba. Yeah. Hii inaitwa stepping stool na inatusaidia kwa mambo mengi. Unatembea tu nayo, then you do like this. Unaona? Unaona vile iko? Sasa iko sawa, hata ukikanyaga hata mtu wa weight haiwezi.
Kikiwa ndicho kipindi cha kwanza kuangazia watu wenye kimo kifupi Afrika, Marafiki itakuwa ikionyeshwa kila siku ya Jumatatu saa 2:30.
Si ni ya kusugua mgongo mwenu, unaelewa tu mkono yetu itosheangi hapa nyuma.
Naam.